Kwa majina naitwa Rahel Alfred Mruto, katibu wa soko kuu Same mjini. Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa tamko alilotoa juzi kwa ajili ya soko hili kuvunjwa. Tunashukuru maana soko lilikuwa hatarishi kubwa sana, kulikuwa na nyufa nyingi, hata wateja wanapokuja kwa tunaogopa, lakini baada ya tamko la mkuu wa wilaya kazi imefanyika kama mnavyoiona, mambo yamekuwa mazuri. Tunashukuru maana wateja wakati walikuwa wanakuja katika soko letu walikuwa wanaogopa na kulinyoshea jengo letu vidole kwamba mbona ile jengo lina nyufa.
Kwa jina naitwa Omari Salim, ni mwenyekiti wa ulinzi katika hili soko kuu la wilaya Same. Mimi nina muda takriban zaidi ya miaka 30 nafanya biashara hapa. Hili jengo limekuwa ni bovu kwa kipindi kirefu, hata hivyo limetuletea wasiwasi, tumekuwa na wasiwasi sana, yani kwa sababu limekuwa na uchakavu wa muda mrefu, makreki, tukawa tunaishi kwa mashaka makubwa. Wafanyabiashara walikuwa katika mashaka makubwa, lakini baada ya kilio chetu, mkuu wa wilaya amekuja, ametoa agizo kwa mamlaka ya mji mdogo na mamlaka ya mji mdogo ametekeleza. Sasa hivi limevunjwa, sasa hivi tunaishi kwa amani.
Tunashukuru kuvunjiwa hili soko, maana ilikuwa ni hatarishi kwetu, maisha yetu yalikuwa mashakani, na hasa sisi ambao tuko karibu na ukuta huu uliokuwa umepasuka, lakini kwa sasa hivi tuna amani.
Mimi kwa majina naitwa Filbert William Mkwizu, ni mwenyekiti wa soko kuu la Same. Tumeshukuru sana kwa mkuu wa wilaya kuweza kutoa uamuzi kwamba soko lipasuliwe, kwani lilikuwa chakavu sana. Athari zilizojitokeza ni kwamba hakuna athari ya watu, bali athari ya vitu kama vile vitu vitakuwa na vitu sasa hivi vitaungua jua. Ombi kubwa kwa serikali, tunaomba kama kuna uwezekano basi watufanyie haraka ili jengo lijengwe tuweze kukaa mahali pazuri kama walivyotarajia wao.